Basi mtazamaji, ni kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikualike tena katika mafundisho haya mafupi ambayo yatatusaidia kuendelea kukua kiroho, na ninakualika ili sasa uweze kuyapokea mambo kadhaa yatakayokusaidia katika maisha yako. Tumekuwa na somo linalozungumza habari ya ulimwengu wa roho, ndoto na tafsiri zake, na leo tunataka tuende kipengele kingine cha umuhimu wa wewe kukifanya kitanda chako kuwa madhabahu. Wapendwa wana wa Mungu, Mungu anaheshimu kitanda chako unachokilalia, na mara nyingi Mungu amekusudia au alitamani awe anakutembelea mara kwa mara katika kitanda chako na kukusemesha. Kumbuka maneno ya Mungu kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 14 na kuendelea, anasema kwa kuwa Mungu husema mara ya kwanza, naam hata mara ya pili, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani mwao, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sasa ukiendelea kusoma hilo neno, anatuambia Mungu anataka kumuondolea mtu kiburi au kumuondoa katika njia zake mbaya au makusudio yake mabaya alionayo ndani. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtembelea huyu mtu akiwa amelala. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna umuhimu mkubwa wa mtu kuombea kitanda chake. Kitanda chako ni mahali ambako Mungu alikusudia awe anakusemesha. Kwa nini anataka aje akusemeshe kwenye kitanda chako? Anataka akusemeshe kwenye kitanda chako maana wakati umelala ndipo wakati mwili wako hauna mahangaiko mengi. Kwa hiyo Mungu angelitamani atumie huo muda ili kukusemesha, ili kuongea na wewe. Kwa hiyo usije ukadharau hata siku moja kitanda chako. Kitanda ni mahali ambako Mungu anataka akusemeshe, anataka akuongeleshe, anataka akubariki, anataka aachilie maono na kile ambacho alikikusudia juu ya maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza mara kwa mara kuombea kitanda chako, maana Mungu angalitamani mara nyingi sana wakati mwili wako umetulia namna hiyo aje aseme na wewe. Wakati wa mchana unakuwa na mahangaiko mengi, unakutana na mambo mengi, macho yako yanaona mambo mengi, masikio yako yanasikia vitu vingi, milio yanaona vitu vya aina mbalimbali, lakini huo muda inakuwa ni vigumu Mungu kukusemesha. Na ndio maana amekuwa akifuatilia wakati mtu ametulia, ndipo anakuja kukusemesha. Kwa hiyo kama kwenye kitanda chako ni mahali ambako unaweza ukawa unawasiliana na Mungu, ni vizuri ukawa unakiombea, unakiweka wakfu kitanda chako, unakikabidhi kwa Bwana. Ni kwa nini? Nataka nikuonyeshe umuhimu wa kitanda chako. Kwenye kitanda zinaweza zikatoka baraka, kwenye kitanda zinaweza zikatoka laana. Shetani naye, kama Mungu ana tabia ya kuwatembelea watu wake katika kitanda, na shetani usifikirie ameenda likizo, akipata nafasi atakutembelea. Na kuna vitu vingi sana vya watu wa Mungu vimeharibika kuanzia kwenye vitanda vyao. Kwa hiyo ni vizuri ukaona umuhimu wa kuweka wakfu kitanda chako kiweze kumilikiwa na Mungu aliye hai. Kitanda chako kinaweza kikawa madhabahu. Kuna mahali pale Betheli kwenye kile kitabu cha Mwanzo 28, wakati Yakobo alipoenda pale Betheli, alifika mahali ambako babu yake Ibrahim aliwahi kujenga madhabahu, na alipofika pale akalala. Alipolala, kumbe pale ile madhabahu bado ipo. Biblia inatuambia kwamba akaona maono, malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, na pale pale Mungu akasema nawe, akaweka nadhiri na Mungu mahali pale pale, akamwambia, endapo utakuwa pamoja nami, ukanibariki, ukanipa chakula nikala, ukanipa mavazi nikavaa, ndipo utakapokuwa Mungu wangu nami nitakuwa mtu wako, na chochote utakachonipa nitaachilia au nitakutolea fungu la 10. Yaani pale ambako alikuwa anaongelea yale maneno palikuwa ni kwenye madhabahu. Na wewe mahali unapolala, fanya mahali hapo pawe madhabahu, fanya kitanda chako kiwe madhabahu katika jina la Yesu. Kabisa usikubali kabisa adui atumie kitanda chako, adui akusemeshe ukiwa kwenye kitanda chako. Kata mawasiliano na kuzimu, jiunganishe na Mungu aliye hai. Nataka nikwambie maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Biblia inatuambia kwamba yule ndugu alienda akapanda konde lake la ngano. Alipomaliza kuotesha ngano yake, usiku alipoenda kulala, adui akaja Akapanda magugu. Shetani anaweza akaja akakupandia magugu wakati wa usiku umelala, akakupa mawazo ambayo sio, akakuletea mawazo ambayo sio, akampa mke wako mawazo ambayo sio wakati umelala. Kwa hiyo lazima wakati kabla hujalala, weka wakfu kitanda chako. Tangaza ya kwamba adui hatapata mahali pa kupita, mapepo hayatapata mahali pa kupita, washirikina hawatapata mahali pa kupita katika jina la Yesu. Nyunyiza damu Yesu. Wachawi siku zote wanatumia vitanda kupambana na watu. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia nilikuwa nimelala usiku nikaota ndoto, mara nakimbizwa na wanyama wakali, mara ninakimbizwa na ng'ombe, nakimbizwa na simba, nakimbizwa na punda, nakimbizwa na nyoka, nakimbizwa na paka, nakimbizwa na mbwa, mara nang'atwa na mbwa. Ukiona namna hiyo, kuna namna adui amepata mlango kwenye kitanda chako na akakutembelea. Hata jini mahaba, mapepo mahaba yakipata mlango yatakutembelea. Lakini kama kitanda chako umekiweka wakfu kwa Bwana, mapepo mahaba hayawezi yakaja. Na mimi nataka nikuambie, pepo mahaba linapokuja kwako, linachotafuta ni kuua hatima yako, ni kupiga uchumi wako, ni kupiga maendeleo yako, ni kupiga mtaji wako, ni kupiga maono yako. Kwa hiyo unashangaa mtu yoyote ambaye amekuwa naota anazini na wanawake kwenye ndoto, anazini na wanaume kwenye ndoto, angalia uchumi wake, unakuta unadorora. Kwa nini? Vita ya pepo mahaba linapambana na nafsi yako. Nafsi yako ndio inayobeba kila kitu. Shetani akiipiga nafsi yako, amepiga kila kitu. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 6, maneno ya Mungu yanatuambia kwamba azinie na mwanamke hana akili, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Kumbe nafsi ya mtu inaweza ikaangamizwa kwa njia ya uzinzi, kwa njia ya uasherati. Kwa hiyo pepo mahaba linapokuja kwako litapiga nafsi yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwenye nafsi ya mtu. Kwenye Mithali sura ya 10, maneno ya Mungu anatuambia kwamba baraka humkalia mwenye haki kichwani. Sikiliza mtu wa Mungu. Tunapozungumza habari ya nafsi ya mtu, tunazungumza habari ya akili yake, tunazungumza habari ya ufahamu wake. Mungu akikubariki ataibariki nafsi yako. Ndio maana anasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Mungu anapokubariki anabariki ufahamu wako, anabariki akili yako, anabariki nafsi yako. Nafsi ndio inayobeba baraka. Kwa hiyo ukiona nafsini mwako kufanikiwa, kufanikiwa kutatokea. Ukiona kwenye nafsi yako kushindwa, hutaka uweze kushinda. Lakini ukiona kushinda, utaona kushinda siku zote na ushindi utatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana nikasema adui anapokutembelea kwenye kitanda chako inategemea amekuja kwa njia ipi. Akija kwa njia ya pepo mahaba au jini mahaba, anachopambana nacho ni uchumi wako. Ndio maana njoo fuatilia watu wengi waliopigika kiuchumi, utashangaa na kwambia nilianza kuota ninazini kwenye ndoto, nilianza kuota kuna mwanamke ananitembelea, kuna mwanaume ananitembelea na kadhalika. Ghafla kila kitu kinaanza kucorrupt, kila kitu kinaanza kucollapse, kila kitu kinaanza kuharibika, kila kitu kinakuwa ndivyo sivyo. Kuna chanzo, pambana na hicho chanzo, shughulikia hicho chanzo. Ukikishughulikia utashinda. Na tukasema kabla huyo jini mahaba hajapata nafasi kwako, ombea kitanda chako. Akifika kwenye kitanda chako akute ni madhabahu ya Mungu, mahali ambako unawasiliana na Mungu wako. Yuko mtu mmoja aliitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto wake. Alipokuwa anawabariki watoto wake, kuna mtoto wake mkubwa aliitwa Rubeni. Rubeni akakipandia kitanda cha baba yake. Na Biblia inatuambia kwamba Yakobo alipokuwa anawabariki watoto wake akamwambia Rubeni, ukuu usiwe kwako, usije ukawa mkuu. Kwa hiyo kuna watu wamepoteza ukuu kwenye vitanda vyao. Kile kitendo tu ya kitanda unachokilalia, ukuu ukapotea. Ukuu unaweza ukaupoteza kwenye kitanda. Kuna baraka unaweza ukapoteza kwenye kitanda. Nisikilize mtu wa Mungu, unapokuwa umelala na mke wako, wakati mara nyingi unakuta ndio wakati watu wanapanga mipango yao kwenye kitanda. Naomba usije ukadharau kitanda chako. Kwenye kitanda ni mahali ambako mnaweka mikakati ya kwamba kesho tutafanya hivi na hivi na hivi, mradi fulani utakwenda hivi na hivi na hivi, wafanyakazi fulani watafanya hivi na hivi na hivi. Mnapanga mipango yenu mkiwa kitandani. Asubuhi mnapoamka, mnaanza kufanyia yale ambayo mliyapanga mkiwa kwenye kitanda chenu. Kwa hiyo kama kitanda chako hakijawa wakfu kwa Bwana, kitanda chako kimevamia au kinavamiwa na adui.
Nataka nikwambie mashambulizi hayataka yaishe. Utashangaa mipango unapanga hiki, hakuna kinachoenda. Na wako watu wengi sana, mkiwa nyumbani mnapanga mambo yenu mazuri kweli, mnapoenda site, mnapoenda eneo la kazi, unashangaa kila kitu kinaharibika. Inategemea ni nani ameshikilia kitanda chako. Kama ibilisi ndiye ameshikilia kitanda chako, nakwambia hakuna kitu atakachokifanya kwenye maisha yako kikaenda. Kwa hiyo jifunze kuombea kitanda chako, jifunze kukiweka wakfu kitanda chako kiweze kumilikiwa na Mungu aliye hai. Wapendwa na Mungu, kuna watu wenye tabia za ajabu. Wengine wanaruhusu kabisa marafiki zao, nenda nyumbani kwangu, nenda geto, peleka mwanamke kule geto, peleka mwanaume kule geto, peleka mwanaume kule nyumbani. Wanaenda wanafanya uzinzi kwenye kitanda chako, na wewe unakuja unalala hapo hapo. Wewe usijue kwamba umekinajisi kitanda chako, umekichafua kitanda chako. Na ndio maana unakutana na mandoto ya ajabu, unakutana na mandoto ya kutisha. Wewe unapata tu mgeni, hujui ni ametokea wapi, unabeba unapeleka kwenye kitanda chako, unapeleka chumbani kwako. Hapana, hiyo sio sawa. Biblia kwenye kitabu kile cha Waibrania sura ya 13 ule mstari wa 4, maneno ya Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Wewe mwenyewe unatakiwa uheshimu kitanda chako. Sio kila mtu atapanda kwenye kitanda chako. Tafadhali, sijasema uwe mchoyo, lakini si kila mtu atapanda kwenye kitanda chako. Kitanda chako ni kitakatifu. Nenda kafuatilie kwenye kanisa lolote, nenda kafuatilie kwenye dhehebu lolote, nenda kafuatilie kwenye dini yoyote. Hakuna, sio kila mtu anayeruhusiwa kwenda kwenye madhabahu. Ile ni madhabahu, ni mahali ambako Mungu huwa anapita, ni mahali ambako Mungu anapitisha baraka zake kwa ajili ya kukutana na wale wanaoabudu mahali pale. Kwa hiyo si kila mtu atapanda tu madhabahuni, sio kila mtu atakaa madhabahuni, hapana. Na wewe ni kwa nini sasa unashindwa kuheshimu kitanda chako? Kwa nini unashindwa kuheshimu madhabahu yako, mahali ambako unakutana na Mungu? Nimefanya utafiti, zaidi ya 40% ya maisha ya mwanadamu, zaidi ya 40% ya maisha ya mwanadamu huwa yanakuwa kwenye kitanda, yanakuwa kwenye kitanda, 40%, karibu nusu ya maisha ya mtu. Sasa kwa nini udharau mahali ambako unatumia muda wako mkubwa kiwango hicho? Unakubali tu chochote kifanyike, unakubali tu yoyote apande, unakubali tu yoyote akae. Ni kombe tu. Hata wakati umetoka huko, labda umetoka kazini, umetoka kwenye biashara zako, unakuta mtu anatoka kwenye biashara amebeba limfuko, amebeba sijui ni kapu, amebeba begi, hatua ya kwanza anatupa kitandani. Ni kwa sababu haujaheshimu kitanda chako. Kwenye huko ulikotoka, hayo uliobeba wakati mwingine yameshikwa sijui na nani, yametoka wapi. Kuna watu wametoka kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wametoka kwenye miungu yao, wamefanya mambo mbalimbali, na fedha ulizobeba zimetoka kwenye mikono ya adui. Yani kuna vitu vya ajabu vimefanyika. Wewe unabeba tu unatupa kitandani. Unapoenda kulala unaanza kushangaa, unaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Unaota unafukuzwa. Wakati mwingine unaota kuna watu wanachinjana, wakati mwingine kuna watu wanamwaga damu. Unaanza kuona, unaanza kusema mbona naota mandoto ya ajabu namna hii? Kumbe kuna mapesa ambayo umeyapokea yametoka kwenye mtu amenyonga huko, mtu amebaka mtu, mtu amemnyang'anya mtu, mtu amemkaba mtu akamnyang'anya alichokuwa nacho, akaja akanunua kwako. Wewe umepokea tu zile pesa ukaweka, kumbe zimekuja na zile roho. Kwa hiyo lazima ujifunze pia kuheshimu kitanda chako. Sio kila kitu kitaingia kwenye kitanda chako. Kiheshimu kitanda chako, na kwambia utaona matokeo kwenye maisha yako. Nataka niongee na mtu hapa ya kwamba kitanda chako ni mahali ambapo ni patakatifu. Mungu haingii kila mahali, japokuwa Mungu yuko kila mahali. Ngoja nirudie tena. Mungu hajifunui kila mahali, japokuwa Mungu yuko kila mahali. Kwa nini Mungu hajifunui kila mahali? Nenda kaangalia kile kitabu cha Kutoka. Wakati Mungu alitaka ajifunue kwa wana wa Israeli, alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wajitakase siku tatu, wafue nguo zao, waoge siku tatu, na siku ya tatu basi nitashuka nikutane na wana wa Israeli. Biblia inatuambia kwamba Mungu alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli asiyepo yoyote atakayeusogelea ule mlima. Sasa wewe unataka huyu Mungu ajifunue kwako, lakini wewe ni mchafu. Kuna watu hawaonagi hata sababu ya kutandika kitanda chao, hawaoni sababu ya kufanya usafi kwenye kitanda chao. Wengine kwenye mvungu wa kitanda, chini ya kitanda wamefanya kuwa ndio store, anajaza kila kitu, matakataka na kadhalika. Hapana, lazima kitanda chako embu kiheshimu, embu fanya usafi kwenye kitanda chako, tengeneza mazingira ambayo yatamfanya Mungu aje mahali ulipo.
Wakati mwingine watu wanafikiria kwamba Mungu anapozungumza habari ya kwamba tuwe wasafi, anazungumza tu usafi wa kiroho. Anazungumza pia usafi wa kimwili. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 ule mstari wa 19 amesema matendo ya mwili ndiyo haya, ni dhahiri. Akasema uasherati, uchafu. Anapozungumza habari ya uasherati, anazungumza habari ya uasherati wa mwilini. Tena hapa amesema matendo ya mwili, hakusema matendo ya rohoni. Amesema ni ya mwili. Akasema ni uchafu, ni uasherati. Kwa hiyo uchafu ni uchafu wa kimwili. Watu ambao yani unakuta mtu ameweka shuka halifuliwi, blanketi sijui ni ya miaka mingapi halijafuliwa, alafu nataka Mungu ajifunue kwako. Mungu ni mtakatifu. Tengeneza mazingira ya Mungu kujifunua kwako, ya Mungu kuja mahali ulipo. Na mimi nataka nikwambie, Mungu atajifunua na atakuja na atakubarikia na atakupa maelekezo, atakufundisha, atakubariki, atakuinua, atakupeleka viwango. Ni huyu Mungu tunayemtumikia, Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndiye huyu anayetaka ajifunue kwako. Tengeneza mazingira ya Mungu kujifunua kwako. Tunaposema kiweke wakfu kitanda chako, maana yake unakitenga. Chochote kinachoitwa kitakatifu, wapendwa, sio kitu ambacho hakijaguswa au ni kitu ambacho hakina uchafu. Utakatifu, tafsiri nyingine ya utakatifu ni kutenga. Kwa hiyo unaweza ukatenga kitanda chako ukasema hichi kitanda ni cha kwangu na Mungu. Ni cha hii ndoa ni ya kwangu na Mungu. Ili Mungu awe anapita pale akusemeshe. Nimeona mara nyingi sana Mungu akisema na mimi kupitia kitanda changu, mahali ambako ninalala. Mungu anasema na mimi. Natamani na Mungu aseme na wewe. Kwa nini kila saa unaona majoka? Kwa nini kila saa unaona unakimbizwa na mashoka? Kwa nini kila saa unaota unadumbukia kwenye mashimo? Kwa nini kila saa unaota mara unanyongwa, mara unakutana na majambazi, mara unakutana na jini mahaba, mara unakutana na wanawake wa kipepo? Kwa nini uote vitu vya namna hiyo? Naomba kaa chini, fikiri tafadhali. Ni kwa nini kila wakati unaota uko shuleni, uko shule ya msingi, unafanya mitihani, mara uko kijijini kwenu, mara unazika, mara uko makaburini, mara uko na watu waliokufa? Sio kitanda chako kimeunganishwa na watu waliokufa. Lazima ufike mahali useme hapana, lazima nigeuze historia katika jina la Yesu. Maana kuna watu wengine wamewekewa vitanda na waliokufa, vitanda vyao vimeunganishwa na watu waliokufa. Kuna andiko moja kwenye kile kitabu cha Ezekiel 36, nafikiri ni mstari wa 25. Naomba niangalie ile andiko alafu tuweze kuendelea. Ezekiel 36 mstari wa 25. Maneno ya Mungu anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Ni Mungu anasema anataka atutakase, anataka atuweke wakfu, anatutakasa, anatutenganisha na vinyago, anaachilia maji atutakase na njia zetu zote na mawazo yetu yasiyofaa, ili sisi tuweze kumlingana yeye. Hili ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu kwenye maisha yetu. Tukimpa Mungu nafasi, na yeye anatupa nafasi. Ukimheshimu Mungu, naye atakuheshimu. Ukimtukuza Mungu, naye atakutukuza. Ukimuinua, naye atakuinua. Tafadhali, ni jambo la muhimu, ni jambo la maana. Yazingatie haya, Mungu atakuinua. Tafadhali, nataka nikwambie, Jumamosi ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 6 tutakutana katika ukumbi wa Safina Radio kwa ajili ya maombi makubwa ya kuhakikisha kwamba tunashughulikia kila aina ya roho ambayo ilikuja kwako ikiwa imeambatana na taarifa mbaya. Lakini pia tutakuwa na maombi ya kuweka wakfu mahali unalala, kitanda chako, unakisemesha kitanda chako, unafanya maombi ya kuombea mahali ambako unalala. Tunamwambia Mungu, yatosha hii biashara ya kuota mandoto ya ajabu ajabu. Sasa nasema mwisho, nataka kitanda changu kiwe ni mahali pa kuwasiliana na Mungu wangu. Na tutakuonyesha mambo ya kufanya na utaona maisha yako yakibadilika kabisa katika jina la Yesu. Yako mambo ambayo Mungu amenifundisha. Nilipochukua hatua, niliona Mungu akifanya. Wakati nilikuwa naota, mara ulikuwa unaota mandoto, mara uko unakimbizwa na wanyama, mara unashambuliwa na nguvu za giza, unashambuliwa na wanyama wakali na kadhalika.
Ghafla Mungu aliponifundisha hili somo, nikamwambia Bwana Yesu, hichi kitanda ni cha kwako, ni madhabahu yako kati yangu mimi na wewe. Ghafla kila kitu kilichange, kila kitu kilibadilika katika maisha yangu. Yule Mungu aliyetenda kwangu nataka atende na kwako pia. Natamani ukiwa kwenye kitanda chako na mke wako, yale mnayoyapanga uweze kuona matokeo. Kuna vitanda vingine vinazaa mapoza. Kitanda chako inawezekana ni roho ya mapoza imeachiliwa kwenye hicho kitanda. Unashangaa hakuna kinachoenda, chochote unachokipanga. Wengine wanapanga kuzaa watoto, hakuna mtoto anayetokea. Wengine wanapanga kuanzisha biashara, hakuna biashara inayotokea. Kuanzisha miradi, hakuna miradi inayotokea. Nataka nikwambie tena, kwenye kitanda chako ndiko kila kitu huwa kinaanzia. Ukiwa na mawazo mabaya yataanzia kwenye kitanda. Ukiwa na mawazo mazuri yataanzia kwenye kitanda. Kwa lazima ujifunze kukiweka wakfu kitanda chako, na sio kila kitu ambacho unapaswa kuongelea kwenye kitanda chako. Watu wengine wamefanya vitanda vyao kuwa kijiwe cha umbea, mahali pa kusengenya watu. Fulani imeenda hivi, fulani imeenda hivi, fulani amefanya hivi. Hapana, hapo unazuia Mungu asijifunue kwenu, unaharibu hatima yenu. Mungu hawezi kukaa hapo. Biblia inasema kwamba kijito kimoja hakiwezi katoa maji machungu na maji matamu. Kwa hiyo kama mahali ambako kila siku mnakaa mnatafakari habari ya mambo ya watu, ni mahali pa kuwasengenya watu, ndio maana hata mafanikio hamyaoni. Tengeneza kitanda chako. Mwenzako anapokuletea hadithi za watu, mwambie sio hapa. Hapa ni mahali pa kumtafakari Mungu. Maneno ya Mungu anasema mtafakarini Bwana vitandani mwenu. Mahali pa kitandani pako ni mahali pa kumtafakari Bwana, sio pa kuwatafakari wanadamu, sio pa kuwajadili wanadamu, sio pa kuwasengenya watu. Kataa katika jina la Yesu. Kuna watu wengine wametengeneza vitanda, wamenunua vitanda, fedha walizonunua vitanda, fedha walizonunulia vitanda walikula rushwa, alafu unataka ulale kwa amani. Haiko, haiko. Wengine ni kima cha uzinzi. Ulienda kufanya uzinzi huko, ukahongwa na kahaba, akakupa ile hela, umeenda kutengeneza kitanda, alafu unashangaa kwa nini kila siku pepo mahaba anakutembelea. Hiyo hela uliyotengenezea kitanda ni kima cha uzinzi, ni kima cha uasharati. Wengine wamedhulumu. Baada ya kudhulumu umeenda ukatengeneza kitanda. Baada ya kudhulumu ukaenda kununua godoro, unataka ulale kwa amani. Hakuna, hautaka upate amani. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya kabisa. Kwa lazima pia ujaribu kufuatilia. Nataka nikushauri, kitanda chako hakikisha unatumia jasho lako. Toa jasho, nunua kitanda. Toa jasho, nunua godoro lako. Toa jasho, nunua blanketi lako. Usikubali kutumia kipato cha udhalimu, rushwa, dhuluma, unaenda kununua kitanda. Nakwambia utakuwa ni mtu wa kuhangaika miaka nenda miaka rudi. Fuatilia. Kuna mtu mmoja akanunua, akaenda kwenye kampuni alikokuwa anafanya kazi, akaiba mbao, akaenda akatengeneza kitanda kwa fundi. Anakwambia anzia achukue kile kitanda, hakuwa na amani kabisa, nafsi inahangaika, na shetani alikuwa anamtembelea kama kawaida. Kwa nini? Kuna kima cha wizi kimeambatana na ile kitanda anachokilalia. Kwa hiyo tafadhali hakikisha unacholalia ni jasho lako. Umemwaga jasho namna hii, unapewa haki yako, nenda kanunue kitanda. Usikubali kulalia kitanda cha dhuluma. Hutaka upate amani, hutaka upate furaha. Haya mambo Roho wa Mungu amenifundisha, na nikasema nitaliambia kanisa, nitawaambia wana wa Mungu. Kwa nini wakati mwingine mandoto mabaya hayakuachii? Kwa nini huna amani? Kwa nini ndoa yako haina amani? Kwa nini kila siku ni vita? Ndoa yani haikai. Leo ni furaha, kesho ni ugomvi. Mashindano yasiyoisha. Unamuona mwenzako mkiwa huko barabarani mnacheka, mkiingia kitandani, mkiingia chumbani tayari unaonana simba simba. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia hichi kitu, akaniambia, mtumishi, tukiwa kazini na mume wangu tuna amani, tukifika nyumbani kila mtu anamwangalia mwenzake kama fisi. Na shetani huwa anavizia ule muda ambao ni muda ambao Mungu ameachilia baraka ya mvua ili mazao yapandwe, watu wavune. Ni wakati watu wanagombana, muda wa kwenda kupanda mbegu hakuna. Kwa hiyo wanaendelea kupambana hapo, hawana watoto, hawana mtoto, hawana nini. Ile siku ya mtoto ndio siku ya vita, ni siku ya kupambana, ni siku ya kupigana.
Piga hiyo roho. Wakati mwingine ni kitanda kimekuwa ni madhabahu ya shetani. Kwa nini mkiwa dukani mna amani? Kwa nini mkiwa kazini mna amani? Mkifika nyumbani vita inaanza. Ombea kitanda chako. Narudia tena, ombea kitanda chako, komboa kitanda chako, jifunze kunyunyiza damu ya Yesu Kristo katika kitanda chako kabisa. Weka damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye kitanda chako. Tangaza ya kwamba mapepo, majini hayatapita. Na tunasema tutakuwa na damu ya Yesu Kristo. Yoyote atakayekuja katika ibada hiyo ya tarehe 17 ya mwezi wa sita, mwezi huu wa sita, tutakuwa na damu ya Yesu Kristo ambayo tutaitengeneza. Na hiyo damu kila mtu atapewa, utaenda nayo, utanyunyiza kwenye kitanda chako, utakiweka wakfu kwenye kitanda chako. Tutaanza maombi hapa na utaenda na hiyo damu ya Yesu Kristo, peleka kule nyumbani, weka wakfu kitanda chako. Tunatamani kuona mbingu zinawasiliana na wewe. Tunatamani kuona pale kwenye kitanda chako panakuwa ni Betheli, mahali ambako Mungu atakusemesha na wewe utasema na Mungu wako, mahali ambako utamuuliza maswali Mungu na Mungu akupe majibu. Hii biashara, mara unaota unakimbizwa, mara unazika, mara uko na watu waliokufa, kumbe umewekwa, kitanda chako kimewekwa katikati ya wafu, kimewekwa katikati ya makaburi. Nenda kafuatilia wachawi. Wachawi wanaologa, uchawi wao mara nyingi wanaweka chini ya kitanda. Kwenye chini ya kitanda ndiko wanaficha uchawi wao. Sasa kama wanaweka chini ya kitanda, ona umuhimu wa kitanda chako. Kiweke wakfu kwa Mungu katika jina la Yesu. Mchawi anaweza akaweka uchawi wake chini ya kitanda na usijue kwamba kuna uchawi huko. Kwa hiyo kuna madhabahu zingine zinajengwa huko, lazima uzishughulikie. Bomoa madhabahu yoyote ya adui, madhabahu ya wachawi, simamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Wakati mwingine kuna watu wanaingia kwenye chumba, hicho chumba aliyewahi kukaa kwenye hicho chumba alijenga madhabahu yake, na alipohama kuondoa na hiyo madhabahu. Sasa unapoenda kichwa kichwa unakutana na kitu. Ulikuwa vizuri na mume wako, ulikuwa vizuri na mke wako, ulikuwa vizuri na watoto wako, ghafla vita inaanza, mashambulizi yanaanza. Lazima ufike mahali useme yatosha. Tangaza kabisa, yatosha, nataka nimuone Mungu. Tunatamani kuona unawasiliana na Mungu. Tunatamani kuona ndoto za usahihi zinapita kwenye maisha yako. Tunatamani kuona mbingu inakuamini na inakusemesha mambo, inaachilia mambo katika maisha yako. Haya mambo inawezekana, mtu wa Mungu. Lazima upambane, lazima uombe, lazima ukatae mipango na hila ambazo adui anaweza akazipitisha kwenye kitanda chako, kwenye maisha yako, kwenye maono yako na kadhalika. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, naomba nikutie moyo. Mungu anapoachilia mafunuo ya namna hii, ana makusudi. Kuna vitu anataka vitendeke kwako, kuna vitu anataka vizaliwe kwako, na vitazaliwa, vitajifunua, vitajidhihirisha katika jina la Yesu. Basi naomba nikutakie baraka za kimungu. Tafadhali jitahidi. Jumamosi ya tarehe 17 ni Jumamosi ambayo utaenda viwango vingine, utaona historia mpya ikiandikwa katika maisha yako. Tunatamani kabisa maisha yako yabadilike. Unakuta ni mtu mzima kabisa, umri umeenda, wajukuu nao, unaota mandoto ya ajabu, mara unakimbizwa na watu waliokufa, mara unakimbizwa na marehemu, hata kama ni mtu wako wa karibu ambaye alishakufa. Sio mpango wa Mungu, tuwe naye katika jina la Yesu. Nitakuonyesha maandiko, tutaendelea kujifunza. Hili somo ni somo endelevu. Tunatamani utoke hatua moja uende hatua nyingine. Tunapozungumza habari ya ulimwengu wa roho, ni kitu halisi. Ulimwengu wa roho sio igizo, sio tamthilia, ni mambo yanatendeka, yanaanzia rohoni, yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili na nyama. Tunachotafuta ni nini ambacho kinampa adui, ni nini ambacho kinampa shetani uhalali ili aweze kuendelea kukutesa. Yatosha, nasema tena yatosha. Farao alipofanya moyo wake kuwa mgumu, akakataa kuwaachilia wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu. Biblia inatuambia kwamba kati ya pigo ambalo Mungu aliachilia, aliachilia pigo la chura. Vyura vilienda mpaka vikatapakaa kwenye vitanda, vikapanda kwenye vitanda kila mahali, hawakuweza kulala. Wako watu wengi sana ambao shetani amekamata vitanda vyao, hawalali. Mtu anaenda kitandani hana usingizi kabisa. Mtu anaenda kitandani, magonjwa yanaanza hapo hapo, anaanza kupata magonjwa, anaanza kupata mashambulizi. Alipokuwa mchana mzima alikuwa ana shida, aliposema tu ngoja nikalale, ghafla kiuno, mara mgongo, mara mifupa, mara moyo unaenda mbio mpaka jasho linatoka na kadhalika. Kwa nini? Madhabahu imejengwa kwenye kitanda chake. Lazima uombee kitanda chako. Piga hizo roho, piga hizo madhabahu za adui, mashambulizi ya adui, ondoa. Nataka nikwambie utashinda. Narudia tena, utashinda. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Adui amekutesa miaka mingi, Mungu amefunua hii siri.
Njoo tuombe, njoo tupambane, njoo tulitie jina la Bwana. Weka wakfu kitanda chako kabisa, jenga madhabahu. Biblia inatuambia kwamba Nuhu alipotoka kwenye safina akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu, Mungu akasema na Nuhu, na kuanzia siku ile Mungu akamwambia Nuhu, majira ya dunia, wakati wa kupanda na wakati wa hari, wakati wa kusi, wakati wa kaskazi, mchana na usiku havitakoma. Majira ya dunia yalifungamanishwa na madhabahu. Niseme tena, majira ya dunia yalifungamanishwa kwenye madhabahu. Mungu alimsemesha Nuhu kwenye madhabahu. Na wewe tengeneza madhabahu yako ya mahali ambako Mungu atasema na wewe. Ni kweli kabisa, kuna watu wamejenga madhabahu kwenye vyumba vyao, ni vizuri kabisa, lakini nataka nikwambie mahali halisi, mahali sahihi ya Mungu kukusemesha ni kwenye kitanda chako. Narudia tena, ni kwenye kitanda chako. Pamoja na madhabahu ulionayo, pamoja na mahali ambako unaomba, fanya kitanda chako kiwe madhabahu, utauona ukuu wa Mungu. Ngoja nikubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya muda ambao umenipa mimi na mtazamaji na msikilizaji mahali popote alipo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo juu yake. Mungu mwenye nguvu zote, tunatubu mahali popote ambako tuliinua madhabahu nyingine. Wakati mwingine kuna matendo ambayo tumeyafanya, yako maneno ambayo tumeyanena tukiwa kwenye vitanda vyetu na vitanda vyetu vikanajisika. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba masamaha katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tulifungua mlango, mapepo yakapata nafasi. Mungu ingilia kati. Ninaomba damu ya Yesu Kristo ikapate kusimama, damu ya Yesu Kristo ikapate kunena mema katika jina la Yesu Kristo. Ninambariki mtazamaji mahali popote, ninatamka baraka juu yake kwa jina la Yesu. Yoyote atakayefanya maamuzi ya yale maombi e Bwana ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 6, atakapokuja katika ukumbi wa maombi na maombezi wa Safina Radio, niombe baraka zako Bwana zisimwache. Baba, yoyote anayetaka kutoka, mpe kutoka. Wako ambao Bwana wamekutana na ndoto mbaya, wamekutana na mashambulizi, wengine wamekosa amani, wengine ikifika saa ya kulala hawatamani hata kwenda kulala, kumbe ni mashambulizi yaliyopitishwa kwenye vitanda vyao. Yoyote anayetamani kutoka, Mungu ninaomba ukapate kumvusha kila mmoja, ukapate kumsaidia kila mmoja, mtetee kila mmoja. Neno lako limesema kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Yoyote atakayeshiriki maombi haya, Baba, historia mpya ikaandikwe katika maisha yake. Nenda kambariki Bwana, nenda kamuinue, nenda kamtetee, nenda kampiganie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakushukuru kwa maana ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Mkono wako na rehema zako zitaendelea kutenda kazi pamoja nasi. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako tukijua kwamba ulinzi wako na rehema zako zitakuwa juu yetu. Tubariki, tutetee, tupiganie katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo yeyote ambaye Bwana atakuwa ni chanzo cha kuharibu au kunajisi madhabahu za watoto wako katika jina la Yesu. Watakapokuita Baba ukaitike, watakapokuomba Baba ukajibu. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Baba tunaomba tukishukuru, amen. Basi mtazamaji, Mungu wa mbinguni akubariki, na kwa neema ya Mungu tukutane kipindi kijacho. Shalom, shalom.
Ni ujumbe wa Bwana